Miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano. Tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Sisi katika sekta ya maliasili na utalii katika kipindi hiki cha miaka 4 ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kuna mambo mengi yamefanyika, lakini nitaanza kwa kuelezea machache. La kwanza kubwa ambalo lina maana kubwa na pana zaidi katika kukuza uchumi wa nchi yetu ni kuongezeka kwa idadi ya watalii. Wakati Mheshimiwa Dr. Magufuli anaingia madarakani mwaka 2015, tulikuwa tunapokea wageni wa kimataifa wapatao milioni 1.1. Tunavyozungumza hapa, wageni ambao tulipokea mwaka jana walifikia idadi ya milioni 1.5. Tunaamini mwaka huu tutakuwa tumesogea mbele zaidi na pengine mpaka kufikia mwakani, wakati Mheshimiwa Rais anamaliza muhula wake wa kwanza wa uongozi wa taifa letu, pengine tunaweza tukawa tumevuka ile target ya milioni 2 ambayo inawekwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hili ni katika mambo makubwa kwa sababu linatafsirika kwa kuongezeka kwa mapato, kwamba nini mchango wa sekta ya utalii na uhifadhi kwa ujumla wake kwenye uchumi wa nchi. Kwa hivyo mchango wetu kwa kweli umekuwa mkubwa kwa kiasi hicho kwamba tumeongeza idadi ya watalii. Lakini sasa unaweza ukatafsiri kuongezeka huku kwa idadi ya watalii pia kwa mapato. Na hili pengine ni jambo kubwa ambalo linawiana na hilo ambalo nimelisema mwanzoni kwamba wakati Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anapokea kijiti cha uongozi wa taifa letu, tulikuwa kwa mwaka tunaingiza takriban 1.9 bilioni za Kimarekani kama mapato yanayochangiwa na sekta ya utalii nchini. Lakini leo hii tunavyozungumza hapa, mwaka uliopita takwimu ambazo tumesajili ni kwamba tuliingiza bilioni 2.44. Unaweza za Kimarekani ukizitafsiri kwa fedha za Kitanzania ni kwamba tulikuwa tunapokea takriban trilioni 4.37 mwaka 2015, na leo tunazungumzia kupokea trilioni 5.62, ambalo ni ongezeko la trilioni zaidi ya 1.2 kutokea mwaka ule Mheshimiwa Rais anaingia madarakani. Na hii ni kuongezeka, ni kukua kwa kiwango cha juu sana cha zaidi ya digits mbili, cha zaidi ya namba mbili, ambapo katika Afrika Mashariki hakuna nchi ambayo inakuza utalii wake kwa kiasi hicho. Lakini pia idadi ya watalii imeongezeka 32% zaidi, asilimia 32 zaidi ya ile ambayo ilikuwepo mwaka ule wa 2015. Haya ni mafanikio makubwa sana kwamba sekta yetu inachangia kwenye uchumi wa nchi kwa kiwango cha trilioni 5.62 kwa sasa. Tunaamini tunaweza tukachangia zaidi, na maamuzi kadhaa makubwa na mazito yamefanyika katika kipindi cha miaka hii minne ya uongozi wa Rais Magufuli, na pengine kufikia mwaka 2025 tunaweza tukawa tumefikia trilioni takriban 16 zinazochangiwa na sekta ya utalii. Miongoni mwa maamuzi makubwa ambayo yamefanyika, kwanza ni kuhakikisha kuna usafirishaji wa uhakika kwa maana ya uchukuzi wa wageni kutoka eneo moja kwenda jingine, ujenzi wa viwanja vya ndege. Haya ni mambo ambayo yapo katika sekta nyingine, lakini moja kwa moja ni uwekezaji ambao unalenga kukuza sekta ya utalii. Kwa sababu kwa mfano jitihada za Mheshimiwa Dr. Magufuli kulifufua shirika la ndege la taifa kwa kununua ndege mpya, lakini pia kuweka management mpya, ni jitihada ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye kukuza sekta ya utalii, kwa sababu kadri unavyorahisisha usafirishaji kutoka eneo moja kwenda jingine ndani ya nchi, lakini pia kutoka kwenye nchi nyingine kuja ndani ya nchi yetu, maana yake unachangia kukuza sekta ya utalii. Na kwa ujumla wake shirika la ndege Linategemea wateja kwa zaidi ya 70%, kwamba kama kuna wateja 100 wametumia usafiri wa ndege, basi 70 kati yao ni watalii kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo pamoja na kwamba sio uwekezaji ambao umefanywa moja kwa moja kwenye sekta yetu, lakini ni uwekezaji ambao una impact kubwa sana kwenye sekta yetu. Hilo ni jambo moja kubwa, lakini sambamba na hilo kuna ujenzi wa miundombinu ya barabara. Sio uwekezaji kwenye sekta yetu moja kwa moja, lakini ni uwekezaji ambao unarahisisha utendaji katika sekta ya maliasili na utalii. Kwa hivyo ujenzi wa miundombinu ya barabara, mradi mkubwa wa SGR, ujenzi wa reli hii ya kisasa, ni miradi ya miundombinu ambayo ipo kwenye sekta nyingine, lakini moja kwa moja itachangia sana kukua kwa sekta hii.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Lakini jambo lingine kubwa ambalo pengine ningependa kulizungumzia hapa katika jitihada zetu za kukuza sekta ya utalii, na hili linatokana na mafanikio makubwa ambayo yanatokana na mwongozo aliotoa Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli. Kwa kweli ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwenye sekta ya ulinzi na usalama wa wanyamapori. Utaona sasa hivi kwenye sekta yetu ya uhifadhi tumepata jukumu jipya ambalo wakati mimi nateuliwa kuwa waziri kwenye nafasi hii niliyokalia sasa, mambo hayo hayakuwepo, lakini leo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwamba sasa hivi utasikia kuna tembo wako UDOM wameweka kambi pale, utasikia kuna nyati wako Morogoro mjini, utasikia kuna viboko wako Morogoro mjini. Zamani usingesikia mambo ya namna hii, na sababu haswa iliyotufikisha hapo ni kuimarika kwa ulinzi na uhifadhi wa maliasili hii ya wanyamapori. Jitihada kubwa sana zimefanyika kudhibiti majangili. Tumekamata majangili sugu, tumesambaratisha mitandao yao. Sote tunafahamu kesi mashuhuri sana ya Queen of Ivory, malkia wa meno ya ndovu, yule Yang Feng Lan. Mama mmoja wa Kichina ambaye amehukumiwa kifungo cha miaka takriban 32 jela. Huyu alikuwa na mtandao mkubwa sana wa ujangili, lakini katika awamu ya tano tumeweza kumfuatilia yeye na mtandao wake kwa muda mrefu sana kwa kutumia mbinu za kiintelijensia, kwa sababu sasa hivi tunafanya operation za kukamata majangili kwa kutumia mbinu ambazo zinatumia intelijensia zaidi kuliko mbinu za zamani tu za kulinda maeneo yetu ndani ya maeneo yetu kwenye mipaka yetu alafu tunaishia pale. Hapana. Lakini kwa mfumo tulionao sasa hivi, kwa aina ya operations ambazo tunaendesha sasa hivi, tumeweza kufanikiwa kwa kweli kusambaratisha mitandao ya majangili kama huyu Queen of Ivory. Na ndio maana amekamatwa na amefikishwa kwenye mikono ya sheria, na kwa sababu katika awamu ya tano mambo ya rushwa rushwa na kona kona hayapo sana, mama ametendewa haki na mahakama, kapata adhabu ya kutisha, adhabu ambayo itawafanya hata wengine waogope kufanya biashara haramu ya nyara za serikali. Pia tulimkamata Mpemba Yusuf Ali Yusuf, maarufu sana kama Mpemba, naye alikuwa ni katika manguli wa ujangili hapa nchini na biashara haramu ya nyara za serikali. Kwa hivyo unaona hii movement ambayo Mheshimiwa Rais pale mwanzoni tu alipoapishwa kuwa rais, miezi ile ya mwanzo alifanya ziara katika Wizara ya Maliasili na Utalii, ziara ya kushtukiza. Nafikiri mnakumbuka zile ziara alizofanya pale mwanzoni kwenye maeneo mbalimbali. Alifanya pia ziara pale Mpingo House, maeneo ya Shauri Moyo pale. Na katika kufanya ile ziara alitoa maelekezo kadhaa pale, ikiwemo hizi mbinu za kisasa za namna ya kupambana na majangili, na mwisho wa siku maelekezo yake yamesaidia sana kudhibiti majangili, lakini pia kuitokomeza kabisa biashara ya nyara haramu za serikali. Leo hii ukiwa jangili ama ukiwa mtu ambaye unamiliki nyara ya serikali, ni bora ukairejesha wewe mwenyewe kwenye mikono ya serikali, utabaki salama. Lakini ukiendelea kufanya jitihada za kutafuta soko la nyara ya serikali, ukawa ukijua tu moja kwa moja utakuwa unafanya biashara na serikali yenyewe, tutakukamata. Manake kwa mbinu tunazotumia sasa hivi, wateja tumebaki kuwa ni sisi wenyewe, hakuna tena mteja wa nyara ya serikali. Ukijidai unataka kuuza, ujue tu unayemuuzia huyo lazima ni afisa wa serikali, na mwisho wa siku tutakutia nguvuni. Kwa hivyo watu wengi wamesalimisha silaha haramu walizokuwa wanazimiliki kiharamu, watu wengi wamesalimisha nyara za serikali, Zimerudi kwenye mikono ya serikali na wameachana na hiyo biashara. Wengine wamezitupa kwenye serikali za vijiji, wengine wamezitupa kwenye vituo vidogo vya polisi, zimekutwa zimerudi kwenye mikono ya serikali. Na kwa maana hiyo haya ni mafanikio ambayo yamesaidia sana kuongeza population ya wanyama kule kwenye hifadhi, kwamba wanyama pori wameongezeka kwa wingi, idadi ya tembo imeongezeka, wanyama wengine wameongezeka, lakini pia habitat, yale mazingira ambayo wanyama wanaishi yameimprove kwa kiasi kikubwa, na hii inasaidia kuleta watalii kwa sababu hifadhi zetu zinaonekana zina hadhi ya kipekee, kwamba zinaonekana zina hali ya mazingira asilia ambayo inavutia sana wageni kuja kuangalia, kwa sababu wageni wanataka waone jungle, waone wilderness ambayo ni ya ukweli, yani kwamba pori pori kweli, sio pori ambalo limevamiwa na mifugo ama limevamiwa na watu, watu wameweka makazi humo humo, kuna wanyama pori. Hiyo ina scare kidogo wageni kuja. Lakini kutokana na jitihada zilizofanyika kuimarisha ulinzi na usalama wa maeneo haya, lakini pia maliasili iliyomo humo ndani imesaidia sana pia hata kukuza sekta ya utalii.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Lakini mbali na hiyo ya kuimarisha ulinzi kwa kutumia mbinu za kiintelijensia, kwa kushirikiana na vyombo vingine tumeunda kikosi kazi cha taifa dhidi ya ujangili, National Task Force on Anti-Poaching, ambayo imesaidia sana kutekeleza huo mkakati. Ina wajumbe kutoka vikosi vyote vya ulinzi na usalama. Kwa hivyo ni timu fulani nzuri kidogo, na hii imeundwa kwenye awamu hii ya Mheshimiwa Dr. Magufuli. Ilikuwepo huko nyuma kwa jina lingine, lakini sasa hivi tumeiweka rasmi katika mfumo wa ulinzi katika wizara yetu. Lakini mbali na hiyo, tumeweza kuanzisha jeshi usu. Tumehama kutoka mfumo wa kiraia kwenda kwenye mfumo wa kijeshi. Na hii jeshi hili lilizinduliwa mwezi Novemba mwaka jana na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pale Fort Ikoma. Toka mwaka 2009 mpaka leo hii kulikuwa hakuna jeshi. Mpaka awamu hii kulikuwa hakuna jeshi. Lakini Mheshimiwa Rais kutokana na jitihada zake za kuimarisha uhifadhi hapa nchini alitupa maelekezo tukimbize huo mchakato wa kuhama kutoka mfumo wa kiraia kwenda kwenye mfumo wa jeshi usu. Na mpaka sasa tumefanikiwa kwa kweli kuanzisha jeshi usu. Hii peke yake imesaidia sana kwa kweli kuimarisha ulinzi wa maliasili zetu hapa nchini. Na bado tunaendelea kufanya mageuzi mbalimbali ndani ya mfumo wa jeshi hili ili tuweze kuukamilisha kabisa kabisa mfumo, tuweze kuwa na unit moja. Ukitoa sekta ya kilimo na mifugo kwa ujumla wake, kwamba ndio inaajiri idadi kubwa ya watu katika nchi yetu, sekta ambayo inaongoza kwa kutoa ajira nyingi ni sekta ya utalii. Yaani ukitoa tu sekta ya kilimo, hakuna sekta nyingine ambayo inatoa ajira nyingi zaidi ya sekta ya utalii. Kwa hivyo mbali na mchango wake kwenye pato la taifa kama nilivyosema, ambao ni mchango wa asilimia 17.6 ya pato la taifa inachangiwa na sekta ya utalii, mbali na mchango wa asilimia 25 ya fedha zote za kigeni zinazoingia nchini kwamba zinaletwa na sekta ya utalii. Mbali na mchango wa sekta hii kwamba ndio sekta ambayo inaingiza fedha nyingi za kigeni kuliko sekta yoyote ile hapa nchini, lakini sekta ya utalii ya uhifadhi kwa ujumla wake inachangia sana kwenye uwepo na usalama wa sekta nyingine. Kwa mfano sekta ya maji. Maeneo mengi yanayohifadhiwa ni maeneo ambayo ni chanzo cha maji, chanzo cha mito mikubwa, chanzo cha maji yanayoenda kwenye maziwa. Na mbali na ukweli kwamba pia sekta ya uhifadhi, kwa mfano uhifadhi wa misitu, unasaidia kwenye kuweka sawa ekolojia ya mazingira ambayo tunaishi, kwa maana ya kutupatia mahitaji ya kiikolojia kama vile mahitaji ya maji ambayo tunatumia, mahitaji ya hewa safi ambayo tunatumia kuondoa hewa ya ukaa kwenye mazingira tunayoishi. Ni sekta hii ambayo pia inatupa hadhi kama taifa kwamba sisi kama Tanzania ni nchi ambayo ina eneo kubwa ambalo limehifadhiwa na maeneo yake mengi ni maeneo yenye thamani ya urithi wa dunia. Maeneo kama Serengeti, Kilimanjaro, Ngorongoro, Selous, yote haya ni maeneo ambayo yana hadhi ya urithi wa dunia. Kwa hivyo yanatupa pia ile hadhi kwamba sisi wa Tanzania tukiwa tunazungumza tunaweza tukajivuna kwamba tunatokea Tanzania, nchi ya mlima Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, lakini pia Mlima mrefu kuliko yote duniani ambao umesimama peke yake. Tunaweza tukajisifu sisi watoto wa Tanzania kwamba tunatokea nchi ambayo ina hifadhi ya taifa ya Serengeti, ambayo ina mzunguko wa wanyama, ile migration ambayo imekuwepo toka dunia iumbwe bila kuwa disturbed, kwamba wanyama wale wanazunguka mle mle miaka yote toka dunia imeumbwa. Na duniani Serengeti inasifika na inajulikana kwa umaarufu huo. Na hivyo hivyo kwa Selous, kwamba tuna pori lililokuwa pori kubwa zaidi la akiba barani Afrika. Kwa hivyo hata ile tu kwamba tunatambulishwa kama nchi yenye maeneo kubwa la hifadhi, nayo ni faida kubwa ambayo pia tunaipata kama Watanzania. Kwa hivyo ile utambulisho wetu kama taifa nje ya mipaka ya nchi yetu pia ni katika faida ambazo tunapata kwa kuendelea kuhifadhi. Lakini Tanzania ni nchi ambayo inahifadhi maeneo ambayo yana mito mikubwa ambayo tunaamini huko mbele ambapo kutakuwa kuna shida ya maji, shida ya mvua, tunaweza tukatumia vyanzo vyetu vya maji baridi tulivyonavyo, mito pamoja na maziwa, kufanya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hivyo tunaweza tukawa major store ya chakula kwa nchi zote za Afrika na hata nchi za Ulaya huko mbele kiteknolojia. Leo hii nchi kama Israel wanatumia maji ya bahari kuya purify yawe, kuondoa chumvi yawe maji baridi ili waweze kulima, waweze kutumia kwenye majumba yao kwa gharama kubwa sana. Lakini sisi tumebahatika kuwa na maziwa ya maji baridi ya kutosha, mito mikubwa ya kutosha, mtandao mzuri kabisa, na hii mito ili iweze kuendelea kuwepo ni lazima tuendelee kuhifadhi. Kwa hivyo sekta maliasili na utalii ambayo imepewa mamlaka na dhamana ya kuhifadhi hizi maliasili, kwa kweli inapaswa kuwa na jeshi lake kwa ajili ya kulinda hizi mali kutokana na umuhimu wa hizi maliasili zenyewe ambao nimeusema.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Jambo jingine ambalo pengine napenda kulizungumzia ni kwamba kwenye serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amehamasisha sana katika kipindi hiki cha miaka 4 na kuhakikisha inakuwa hivyo na imekuwa kuweka uwazi katika utendaji wa serikali na vyombo mbalimbali vya dola, kwamba kudhibiti rushwa, kuhakikisha kuna utawala bora, vyombo vya serikali vinatoa huduma kwa uwazi lakini pia kwa haki. Na hii ni katika mambo ambayo yanatufanya tuwe salama kama taifa, lakini pia tupige hatua, kwa sababu kunakuwa hakuna mambo ya rushwa, hakuna kona kona, hakuna ucheleweshaji. Na hii maana yake ni kwamba tunakuwa tuna uwezo mzuri zaidi wa kuwahudumia sisi ambao tuko kwenye viti hivi, kuwahudumia wenzetu ambao wapo kwenye private sector. Kwa hivyo sisi kwenye sekta yetu, ili kutimiza azma hiyo ya Mheshimiwa Rais ya kuweka uwazi na kuhakikisha kuna utawala bora katika utendaji wa serikali yetu, tulianzisha mfumo wa kugawa vitalu kwa njia ya mnada. Zamani vitalu ilikuwa kama hivi, wewe ndugu yangu unataka kitalu kwa sababu unanifahamu mimi, ukiniona unaomba kitalu, mimi kama waziri kwa njia za kiutawala ningeweza kukupa kitalu. Mimi kama waziri tu naamua, huyu ndugu yangu anahitaji kitalu cha kuwinda, nampa. Na ndivyo ilivyokuwa miaka yote. Kwa hivyo njia hiyo tuliona ilikuwa ikileta migogoro sana pale bungeni. Nafikiri kila mtu ni shahidi kwenye hili. Migogoro mikubwa ilikuwa inatokea. Kampa rafiki yake, kampa ndugu yake, kampa mwanasiasa, kampa mfanyabiashara rafiki yake, kahongwa na vitu kama hivyo. Na ni jambo ambalo lilisababisha mawaziri wengi sana wa maliasili na utalii wasidumu kwenye kiti hiki, kwa sababu lilikuwa lina mazingira ya rushwa na mazingira ya siri kubwa ambayo ilikuwa inahusisha ugawaji wa vitalu kwa njia ya kiutawala. Kwa hivyo kwenye awamu ya tano Mheshimiwa Rais aliridhia na akatoa maelekezo tuhame kwenye huo mfuko tuende kwenye huo mfumo tuende kwenye mfumo wa kugawa vitalu kwa njia ya mnada, ambapo kila mtu ana haki ya kupata kitalu kwa njia ya haki bila kumjua waziri, bila kumjua afisa yeyote yule. Kwa hivyo njia ambayo tumeianzisha ni njia ya e-auctioning, njia ya kupiga mnada kwa mifumo ya kielektroniki, ambapo tunatangaza siku ya mnada, tunatangaza vitalu ambavyo vitanadiwa.
Wanaohitaji hivyo vitalu wanaingia kwenye mfumo, wana bid. Kwa hivyo wanashindana bei bila kujua nani kaweka kiasi gani. Mwisho wa siku atakayeshinda, siku mnada ukikoma, atajulikana na anatangazwa na mfumo wenyewe moja kwa moja. Kwa hivyo hakuna ushiriki wa afisa yeyote yule ama kiongozi yeyote yule wa wizara, kama hivyo waziri, kwamba fulani apate fulani akose, hakuna. Kwa hivyo ni bei yako na kitalu ambacho ulikichagua, kadri utakavyokuwa umeshinda, umewashinda wenzako, ndivyo ambavyo utapata mafanikio. Njia hii imetuwezesha kukuza mapato maradufu. Kwa vitalu ambavyo tumevinadi kwa mara ya kwanza, mnada wa kwanza ulifanyika mwezi Julai mwaka huu, tulinadi vitalu 7. Katika hivyo 7, kwa njia ile ya zamani tungeweza kukusanya mapato ya dola za Kimarekani takriban 288,000. Lakini kwa njia hii ya mnada tumeweza kupata mapato ya dola za Kimarekani 833,000. Kwa hivyo unaona mapato yameongezeka, uwazi umeongezeka, na hata imani ya wafanyabiashara kwamba nimetendewa haki pia imeongezeka. Na hata migogoro ya kisiasa, waziri kushambuliwa bungeni na watu ambao wanaenda kulobi kwamba huyu ni mbaya wangu, huyu waziri amempa adui yangu kitalu, kaninyima mimi, kampa huyu kwa sababu ni rafiki yake ama ni mwanasiasa mwenzake ama ni ndugu yake, hayapo tena. Kwa hivyo ndio maana pengine hata na mimi kiti changu bado naendelea kukikalia kwa sababu kuna amani, hakuna lobbying za kumtafuta waziri. Hizo zimepungua sana, tofauti na nilivyoingia mara ya kwanza. Kulikuwa kuna lobbying nyingi nyingi ambazo zilikuwa zinaleta shida sana kufanya kazi kama waziri wa maliasili na utalii. Kwa hivyo hili sisi tunaona ni katika mafanikio makubwa. Kwa mnada wa pili tutautangaza muda si mrefu, pengine kati ya mwezi Desemba hadi Januari hapo tutatangaza mnada wa pili. Na pengine tutapata faida kubwa zaidi, na kwa sababu tutautangaza kimataifa zaidi, pengine tutapata even bigger and larger prices kutoka offers kutoka kwa wawekezaji mbalimbali, sababu tutatangaza kimataifa zaidi.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Katika miaka hii minne ya utendaji kazi wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, pia tulielekezwa tufanye utangazaji kwa nguvu zaidi, utangazaji wa vivutio vyetu kwa nguvu zaidi. Na siku zote Watanzania kwa kweli wamekuwa wakilalamika kwamba hatuna mbinu za kisasa zaidi za kutangaza vivutio vyetu, kwamba tuna vivutio vingi vizuri kila kona ya nchi, lakini mbona tunapokea wageni wachache sana ukilinganisha na watu ambao hawana kitu. Na Watanzania hili jambo limekuwa likiwakera kwa muda mrefu sana. Katika awamu hii ya uongozi wa Dr. Magufuli tukaamua kufanya rebranding, kubadilisha taswira na muonekano wa matangazo ya utalii na vivutio vyetu nje ya nchi na ndani ya nchi kwa kutengeneza kauli mbiu mpya, lakini pia kuweka mkakati mpya na kutumia pia mbinu mpya za kisasa, hususan mbinu za kiteknolojia ya habari na mawasiliano, kwa mfano kutumia social media, kutumia influencers, watu mashuhuri. Nafikiri mmekuwa mkiona wanakuja wachezaji, waigizaji filamu kutoka nchi nyingine, viongozi wakija, tunajaribu kupata advantage ya kutangaza, lakini pia kutumia wasanii wa ndani, watu mashuhuri wa ndani kutangaza ili kufikia watu wengi zaidi katika muda mfupi na kwa gharama nafuu zaidi. Sasa slogan ambayo tumeweza kuja nayo kwa kushirikiana na sekta binafsi inajulikana kama Tanzania Unforgettable, kwamba mtu akija Tanzania atapata experience ambayo hawezi kusahau katika maisha yake, experience ambayo haitosahaulika, unforgettable experience. Na slogan yetu imepata mafanikio makubwa sana. Kwa mfano katika muda huu wa mwaka mmoja toka tumeanza kuitumia slogan hii kutangaza vivutio vyetu, imeweza kupata hits zaidi ya milioni 20 kwenye social media, ambayo ni impact kubwa sana ndani na nje ya nchi. Na slogan hii tunaendelea kuitumia katika kutangaza vivutio vyetu. Siku za nyuma tulikuwa na slogans nyingi mbalimbali, kauli mbiu nyingi mbalimbali ikiwemo Tanzania nchi ya Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro na Zanzibar. Katika zama hizi tumesema Serikali inafungua sakiti mpya zaidi kiutalii. Kwa maana ya kwamba tunahamia katika kutangaza zaidi vivutio vilivyopo kusini mwa nchi yetu. Hapa nazungumzia hifadhi za taifa kama za Ruaha, Mikumi, Udzungwa, lakini pia Kitulo, Katavi, lakini pia pori la akiba la Selous na pengine hifadhi yetu mpya ya Nyerere pale ambapo mchakato utakapokamilika. Lakini pia tunafungua sakiti ya magharibi ambapo tunazungumzia hifadhi za taifa kama Burigi Chato, tunazungumzia hifadhi za Ibanda, hifadhi za taifa za Rumanyika, Karagwe, na zote hizi ni hifadhi ambazo zipo kusini, Rubondo, kisiwa cha Rubondo, kisiwa cha Sanane, Serengeti upande wa magharibi. Zote hizi ni hifadhi ambazo zipo katika kanda nyingine. Sasa ile kauli mbiu ya kusema Tanzania ni nchi ya Serengeti, Ngorongoro, Kilimanjaro na Zanzibar ingekuwa inaendelea kuvitangaza vivutio vichache, wakati tunafungua sisi sakiti nyingine ambazo zina vivutio vingine ambavyo tunataka pia vifahamike na tuweze kuvitumia kwa faida. Kwa hivyo tukaona tuje na slogan ambayo ni neutral, ambayo itahusisha kila kitu. Lakini pia Tanzania sio nchi yenye vivutio hivyo tu ambavyo vimetajwa, ambavyo vinaendana na nature, lakini pia beach za Zanzibar. Tanzania ina utamaduni. Tanzania ina lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Rais amekuwa akipromote sana matumizi ya Kiswahili. Ile ni kupromote utalii. Mheshimiwa Rais anavyoenda kwenye nchi za SADC kule, anazunguka, anagawa vitabu vya Kiswahili. Kimsingi anakuwa anafanya kazi yetu sisi kwenye sekta ya utalii, kwa sababu anapromote zao moja la utalii ambalo ni utamaduni wetu. Lugha ni sehemu ya utamaduni wa taifa letu. Na Tanzania pamoja na kwamba tuna makabila 128 au zaidi kidogo, tunaunganishwa na lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hiyo peke yake ni product mojawapo ya utalii. Sasa ukiwa unazungumzia tu Tanzania ni nchi ya Serengeti, Ngorongoro, Kilimanjaro na Zanzibar, maana yake una limit hizi products nyingine zisiweze kujulikana. Kwa hivyo tukaona tuwe na slogan mpya ambayo itahusisha vivutio vyote, sio tu kijiografia, lakini pia hata aina ya vivutio. Kwa mfano utalii wa utamaduni, utalii wa michezo, utalii wa mikutano. Mtaona sasa hivi tuna promote utalii wa matukio kama vile hizi marathon, riadha. Utaona matamasha tuna promote matamasha kama ya mziki, kama tamasha la urithi ambalo tumefanya jana. Unaona zote hizi ni aina mbalimbali za mazao ya utalii ambayo yapo hapa nchini, lakini yalikuwa hayawi promoted. Na ili uweze kukuza numbers, watu wanapenda kuzungumzia idadi ya watalii waliokuja, ni lazima uchanganye njia mbalimbali za utalii, kwa sababu utalii wa wanyamapori ni utalii wa gharama kubwa sana, ni utalii wa matajiri, sio utalii wa watu wa kipato cha kati na kipato cha chini. Kwa hivyo kukuza namba katika aina hii ya utalii ni kazi sana. Kwa hivyo ili uweze kukuza namba ni lazima uchanganye na hizi aina nyingine mbalimbali ambazo zipo. Na ndio maana tumeweka focus yetu kubwa pia katika hizi aina nyingine za utalii. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima tufanye mabadiliko makubwa ya namna tunavyotangaza vivutio vyetu. Na ndio maana tukamshauri Mheshimiwa Rais afungue hifadhi za taifa mpya katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kama mnavyoona, Mheshimiwa Rais ameridhia na tayari ametuzindulia hifadhi mpya ya Burigi Chato, lakini pia hifadhi ya Ibanda Kyerwa pamoja na hifadhi ya Rumanyika Karagwe ambazo zipo kule kaskazini magharibi mwa nchi yetu, ili tuweze kukamilisha sakiti ya magharibi iwe na hifadhi za kutosha.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tumeweza kufanya maamuzi makubwa sana kwenye sekta ya uhifadhi, kwa maana ya kubadilisha taswira nzima ya uhifadhi hapa nchini. Kuna maeneo yalikuwa ni mapori ya akiba, tumeweza kuyapandisha hadhi kwenda kuwa hifadhi za taifa. Na maamuzi haya yameweza kubadilisha hata landscape ya sekta ya uhifadhi barani Afrika. Nchi ambayo ilikuwa inaongoza kwa kuwa na hifadhi nyingi hapa barani Afrika ilikuwa ni nchi ya Afrika ya Kusini ikifuatana na nchi ya Kenya. Lakini wana vieneo vidogo vidogo vingi, sema tu ukivihesabu unaona huyu ana 21, huyu mwingine ana 22. Lakini Tanzania baada ya kufanya maamuzi ya kuongeza hifadhi ya taifa ya Ibanda Kyerwa, hifadhi ya taifa ya Rumanyika Karagwe, hifadhi ya taifa ya Burigi Chato na hizi mpya ambazo ziko katika hatua ya mwisho, mfano hifadhi ya taifa ya Nyerere, hifadhi ya taifa ya Mto Ugala pamoja na hifadhi ya taifa ya Kigosi, ukichanganya na zile hifadhi za taifa zilizopo kwenye maji baharini, marine parks, zile mbili, tunafikisha sasa hifadhi za taifa 24, na hivyo kuifanya nchi yetu kuwa ni nchi yenye hifadhi nyingi zaidi za taifa barani Afrika. Hii ina maana kubwa sana kwenye kuuza vivutio vya utalii, kwa sababu mtu yeyote yule akitaka kwenda sehemu ataenda kwenye sehemu ambayo ina kiwango cha juu cha uhifadhi. Ila ukipiga kwa eneo ambalo tumehifadhi, siku zote sisi tumekuwa tuna eneo kubwa zaidi kuliko nchi yeyote ile Afrika, kwa sababu sisi tumehifadhi zaidi ya asilimia 33 ya ardhi yetu kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa hivyo katika miaka hii minne ya uongozi wa Dr. Magufuli, sisi tunaona kwamba hili ni miongoni mwa mafanikio makubwa sana ambayo tumeweza kufikia, kwamba tumeenzi urithi wetu, kwamba kwanza yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ana promote sana matumizi ya Kiswahili na anakitangaza kama nilivyosema pale awali. Kwa hivyo ni kama vile ana promote urithi wa taifa letu, na kwa kuanzisha huu mwezi wa urithi wa Mtanzania tunaona itatusaidia sana kwa kweli kutimiza malengo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akitupa na akituongoza kwamba tuelekee huko, kwamba tujithamini sisi wenyewe, kwamba sisi ni kina nani, thamani yetu ni nini, tuithamini. Lakini sisi tumeona sio tu kuithamini, kuitambua na kuithamini, tunaweza tukaitumia kutengeneza pesa. Kwa hiyo hii ni katika mafanikio makubwa ambayo sisi tunaona tumepata chini ya uongozi wa Dr. Magufuli katika awamu hii. Na mwisho ni washukuruni kwa dhati, na washukuruni sana kwa kutupa fursa hii kuja kueleza mambo mawili matatu ambayo yamefanyika katika uongozi wa awamu ya tano katika miaka hii minne ya muhula wa kwanza wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Hayo ni maamuzi, hatua iliyofikiwa na mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano. Asante kwa kutazama kipindi hiki.